Kama ilivyotarajiwa, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ataongoza wajumbe wa Kenya Kwanza katika mazungumzo ya muungano wa Azimio la Umoja. Kenya Kwanza imemtangaza Ichung'wah kuwa mmoja ya wanachama watano kwenye mazungumzo hayo, wengine wakijumuisha kinara wa wengi Seneti Aaron Cheruiyot, gavana wa Embu Cecily Mbarire, mbunge wa EALA Hassan Omar na mbunge wa kike Bungoma Catherine Wambilianga. Tume hiyo itajadiliana na upinzani kuhusu masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na kuunda upya tume ya IEBC, utekelezaji wa kanuni ya thuluthi mbili ya jinsia, kuanzishwa kwa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge ukipenda CDF, kuanzishwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani na kuwekwa kwenye katiba ofisi ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri. Muungano wa Azimio One Kenya Jumatatu wiki hii ulitangaza wanachama wake watano watakaowakilisha katika mazungumzo na upande wa serikali ya Kenya Kwanza kufuatia makubaliano ya hivi punde yaliyoongozwa naye rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Mrengo huo ambao waongozwa naye Raila Odinga ulitangaza kuwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ndiye atakayeongoza kundi la watu watano walioteuliwa. Wengine walioteuliwa ni pamoja na kiongozi walio wachache bungeni Opiyo Wandayi, mwenyekiti wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa, seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni pamoja na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi.